Tueleze namna ambavyo umejiandaa ama umekiandaa kikosi chako kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans.
Yeah. Asante sana. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia kusafiri salama mpaka sasa hivi tumekuja, tuko tumekaa hapa tunaongea na watu katika TV. Jambo la pili, tutawashukuru viongozi wetu wote ambao wanatuwezesha sisi walimu na sisi tunawezesha wachezaji. Napenda vile vile kuwashukuru kama ulivyosema watu wa Babati kwa support wanaotugaia, bila kuwasahau wafadhili wa timu yetu. Lakini pia vile vile napenda kuwapongeza wachezaji wangu kwa jinsi ambavyo wamekuwa wasikivu, wanavyojituma katika ligi hii ngumu, na mpaka nafasi tuliopo sasa hivi ni jitihada za pamoja sisi technical bench pamoja na wachezaji. Tulimaliza mechi yetu dhidi ya Namungo, hatukufanya vizuri pale nyumbani, lakini tulikaa tukafanya recover, na siku jana tukasafiri kufika hapa, tuliingia alfajiri, jioni tukatoa uchovu kwa mazoezi kidogo mepesi mepesi, na leo tunakwenda kufanya mazoezi ya mwisho kujiandaa kuikabili Yanga. Tunaiheshimu Yanga, ni timu nzuri, ni katika timu kubwa katika nchi ambazo zimekuwa na mwendelezo mzuri, zimesajili vizuri wachezaji wao pamoja na benchi lao ni quality ya juu kulinganisha na sisi jinsi tulivyo. Lakini nafasi hii tunaitumia kama sisi wa daraja la kati, ni nafasi yetu sasa ya kuonyesha na sisi tunakuwa kiasi gani. Tunapokwenda kumkabili opponent, unaangalia strength yake na weakness yake. Kwa hiyo tumeiangalia Yanga, tunawaheshimu kwa jinsi walivyo. Tumetumia nafasi yetu kuwapa wachezaji mbinu za kuikabili Yanga. Kwa hiyo ninachowaombea wachezaji wangu, Mwenyezi Mungu awaamshe salama kesho, wawe na vichwa vizuri, waweze kujituma kuzingatia mbinu, sababu kuna tekniki ambayo akiitumia mchezaji mmoja mmoja, lakini inapokwenda kuwa na opponent inakuwa ni skill. Sasa skill katika department kama watazifanya vizuri, department kuunganisha na department, tukacheza katika team, teamwork ikiwa nzuri, wachezaji wote wakajaribu kuzingatia maelekezo tuliokugaia, nadhani tutakwenda kutoa mchezo mzuri ambao utakuwa ni burudani kwa wapenzi wetu wa Babati na Watanzania wote ambao wanaangalia mpira wa kesho. Lakini pia tutakwenda kumpa Yanga upinzani mzuri, ikiwezekana na sisi tupate matokeo.
Sawa, maswali kwa mwalimu, maswali yote tuulize upande wa huku.
Asante, naitwa Juma Mohamed, natokea Channel 10. Kocha, mmekuwa na changamoto kwenye timu yenu hususan kwenye kuruhusu magoli na kuumaliza mchezo. Awali kabisa mlikuwa mnafunga magoli mengi licha ya kwamba na nyinyi mlikuwa mnaruhusu magoli, lakini mlikuwa mnaweza kupata alama tatu. Sasa hivi mmeingiwa na haka katatizo, mnafunga lakini nyinyi mnaruhusu zaidi tofauti na mwanzoni. Kiufundi hali hii inakutatiza vipi kwenye kikosi chako, lakini unaenda kucheza na opponent ambaye tunafahamu ubora wake, siku za hivi karibuni amekuwa bora naye kwenye kufunga. Hata ukitazama kwenye numbers ana namba nzuri za kufunga. Hili kwako unalikabili vipi hapo kesho, kwa sababu ni eneo ambalo limekuwa likikuumiza kadri siku zinavyozidi kwenda?
Ya, kama nilivyosema, sisi ambao tulikuwa madaraja ya kati na quality wachezaji wetu tulionao, ni kweli kwa kuna makosa yanafanyika, lakini makosa mengine ni kutokana na kuwa na wachezaji wenye injury. Baadhi ya wachezaji katika mfumo wa timu, kama nilivyosema, katika department wanakuwa na contribute zile department kuwa stable. Baadhi ya wachezaji walikuwa na injury, lakini sasa hivi wamerudi, ingawa bado wengine wapo wana injury ambao hawata participate mechi ya kesho, lakini sio katika department ya nyuma. Kwa hiyo katika department ya nyuma kuna maingizo tayari ya wachezaji ambao walikuwa na injury wamerudi katika nafasi yao, lakini pia vile vile kuna maingizo mapya. Tunajaribu kwenda kupunguza makosa tulikuwa tukiyafanya ambayo yalisababisha hizi siku za karibuni tusifanye vizuri. Kwa hiyo walimu tunaendelea kuumiza vichwa. Tunaomba tu wachezaji kesho wakafanye vizuri yale makosa tuliogaia ili tatizo lisijitokeze katika hii mechi ya kesho.
Sawa, swali la pili kwa mwalimu.
Kocha, kwenye mechi mbili ambazo umecheza Dar es Salaam dhidi ya timu ambazo kwenye msimu uliopita zimekuwa zikionekana bora, inaonekana kuruhusu idadi kubwa zaidi ya magoli, na Sasa mnaenda kukabiliana na timu ambayo ilikuwa ni bingwa katika msimu uliopita. Ukiangalia pia takwimu zake ni kati ya timu ambayo imefunga idadi kubwa magoli. Katika zile timu tatu ambazo zimefunga idadi kubwa magoli, maanake utaizungumzia timu yenu Fountain, Simba pamoja na wao. Mnaenda kukutana na ushindani wa namna gani kukutana na timu ya namna hii, lakini kama ilivyotokea kwenye mechi mbili zilizopita mmepoteza. Je, kwenye hii mnakujaje sasa kinyume?
Nikizungumzia mechi ya awali tuliyofungwa magoli mengi, mechi na Simba, nadhani kila mtu aliona hali yetu ilivyokuwa. Ilikuwa bado muunganiko wa timu yetu haujakaa vizuri, lakini mechi ya juzi tulifungwa na Azam goli 2 ni makosa ya kibinadamu. Kosa la moja moja alofanya mchezaji ndio lilipelekea vile, lakini katika timu kama timu sasa hivi nasema kwamba tumeshajiimarisha. Majeruhi waliokuwa katika department za beki wamesharudi na pia tuna maingizo mapya. Kwa hiyo tunafahamu kweli Yanga wanafunga magoli mengi, tumefunga na timu za Dar es Salaam magoli mengi, lakini si tatizo kwetu sisi kusema kwamba basi na leo tutakwenda kufunga magoli mengi. Hilo jinamizi tunaomba lituishie pembeni. Wachezaji tumeshawapanga vizuri, wanaelewa cha kufanya kesho ili tusifungwe magoli mengi, ikiwezekana na sisi tukashinde.
Sawa, swali la mwisho kwa mwalimu. Mwalimu, kuna mchezaji yoyote anakosekana kutokana na majeraha ama sababu nyingine ambazo nyinyi wa benchi la ufundi mnazifahamu?
Ya, ni kweli tumekuwa na majeruhi, hatutakuwa naye Selemani Mwalimu siku ya kesho. Alikuwa na injury, alijaribu kuingia katika mechi na Azam lakini bado hakuweza kuwa katika hali yake ile ya siku zote ambayo tumeizoea. Pia Gianni aliumia katika mechi ya juzi wakati tunacheza na Namungo, hatutakuwa naye, lakini wapo wengine na wako vizuri, watakwenda kusukuma gurudumu la Fountain Gate. Ikiwezekana tukatoe mchezo mzuri na ushindi.
Shukrani sana mwalimu.
Asante.
Nikutakie kila